Ya fresh fresh.
Mambo fresh bwana.
Mambo poa.
Mimi nataka nianze kwa upande mwingine. Nianze upande wa mwenyeji wa shughuli kabisa.
Ya bwana harusi.
Viingilio wamesema vikubwa sana.
Ndio.
Umeangalia show ya dakika 90.
Ndio.
Imekuridhisha?
Kuhusu show nimelizika. Kuhusu show nimelizika. Kuhusu show Yanga sifa kwao. Kwa uongozi mpaka wachezaji mpaka sisi mashabiki, kuhusu show tumelizika.
Kabisa. Huduma ya Skudu, Maxi na wengine.
Skudu ni mchezaji ambaye kama vile Nisikilize nikwambie, Skudu kama mchezaji ambaye ana matairi katika miguu yake.
Ile 40 yako imeenda pazuri.
Kwa sababu yani huwezi kumuelewa kwamba anakwenda kushoto anakwenda kulia, anaanguka na anatembea. Huyo ndo Skudu B. Yani kwamba simuelewi yule mtu Skudu. Yani simuelewelewi, yani kama wamtengezee fulana nimnunulie mwanangu anavaa hapa namvaa Skudu.
Ronaldinho nini huyo tena?
Yani sijui yukoje Skudu. Lakini kwa hilo Yanga mimi hapana, huwezi kufanisha Chama na Skudu.
Kama Chama vile.
Sasa unaleta matembele na minyama nyama. Umeona?
Kuna Chama wangapi?
Sama Skudu umemwona miguu yake nikwambia kama matairi. Skudu yuko peke yake kama Gaucho. Ronaldinho ndo Skudu.
Sawa, jezi umechukua.
Sasa hii nini?
Uzi huku wa mama.
Wa mama. Si nimemnunulia si.
Ah, umenunulia. Umeipenda hii? Na mkaipiga mabango.
Azam FC. Ni jezi nzuri kusema kweli.
Jezi nzuri. Umesema Azam. Umesemaje?
Azam FC ni timu nzuri, imesajili vizuri.
Azam FC. Mchezo.
Kivipi? Kwanza muulize kivipi? Ndio nataka nimuulize kivipi?
Azam FC. Azam FC.
Kaja Sunderland.
Sikopi.
Hii ni Sunderland.
Sikiliza.
Huyu ni nani?
Nisikilize nikwambie.
Ni Simba.
Sasa usimba si Simba wa beti kwenye beti.
Umeona? Beti vipi? Acha mambo yako.
Yaani ukizungumzia neno Simba huyu Simba.
Unaongea nini bwana?
Bwana sawa sawa.
Hebu nioje bwana alojili leo ndani bwana. Mbona uwanja hujajaa vipi wananchi?
Tuambie.
Wanafeli nini? Anajifaa na pesa. Uwanja huko mweupe. Kitu gani? Mbona mnawaangusha mashabiki wenu viongozi jamani?
Walikosea wapi sasa Marcel?
Wamekosea kiukweli.
Wachana sasa waambie.
Yaani mimi kiukweli mmekosea. Ndio maana mnaambiwa kwamba mnataka hela nyingi ili muende mkaweke damu mlete sijui Fiston Mayele, sababu sijajua mpaka sasa hivi Fiston Mayele kama kaachwa au vipi.
Tuchane, tupasue. Tupasue. Tupasue.
Hajatambulishwa.
Hajatambulishwa. Ndio hela iliyokusanywa hapa ndio inaenda kuongezewa kule.
Tupasue.
Unatupa exclusive kumbe.
Ili sasa Mayele arudi. Haijawahi kutokea VIP 40,000 wapi? Ukiangalia mashabiki sisi tuna hali ya chini. Mwingine unakuta ana shilingi 10,000. 10,000 hiyo anataka aingie, 2,000 ale chipsi kavu, buku anunue maji na inayobaki afanye nauli. Matokeo yake kiingilio 10,000 watu wameshindwa. Hivi leo siku ya sherehe kama leo uwanja unakuwa mweupe kama hivi.
Leo siku ya kazi Madrid ya leo Jumamosi.
Hata Jumamosi leo siku ya kazi, nani kasema leo siku ya kazi?
Leo Jumamosi watu wameamkia.
Sasa nataka niwaambiaje, njooni tarehe 6, uwanja saa 6 umefungwa, mageti yamefungwa.
Saa 6. Mtafanya bure au?
Yaani sio bure. Sisi hata kama tukiingia kwa shilingi 5,000 3,000. Yaani mimi naambiaje, Simba, viongozi wa Simba wanatujali sisi mashabiki. Na ndio maana viingilio vyetu hatunaga mbambamba. Sisi tunapenda burudani.
Sema neno la Silvia, sema neno la Skudu utakuwa moto hadi usiku.
Skudu siwezi kumuota kwa sababu Skudu kama Chama tu.
Hebu nisikize mke wangu. Nisikize mke wangu. Mimi ndio mume wa huyu mke. Haya, mimi nasema.
Skudu kama Chama. Skudu kama Chama vile.
Kama Chama tu.
Nisikize nikwambie.
Huyo Skudu nini wewe?
Yaani huwezi kumfananisha mtume na shehe wa Mtongani.
Nakwambiaje? Huyo Skudu, huyo Skudu, nikwambiaje huyo Skudu anaomsifia nikupe siri kati ya Skudu na Morrison.
Hujapiga makofi hata Skudu.
Morrison amfikii. Morrison yuko vizuri.
Wanasema Skudu ndo mwalimu wake sasa.
Mwalimu wake vipi?
Ndo lecture.
Kupigana vita ndo walimu wala sio walimu.
Basi Max Mbappe wa Kongo yule, umeona?
Sikia nikwambie. Yaani hawa mimi ni sikia
Mbappe wa Kongo.
Amevaa jezi namba 7 yule.
nikwambie. Yaani nilikuwa naomba dua usiku kucha.
Kwamba
Yule Nabi anaojiita Profesa Nabi ipo siku ataondoka.
Kwa umefurahi.
Yaani roho yangu imelizika.
Kaja
Nisikilize kitu. Nisikilize kitu. Nakwambia ni kitu, nisikilize nikwambie. Alikufa Nabii Adam, Ayubu, sijui nani, Isa, kaja Muhammad, au sio? Kwa hiyo mtu kuondoka anamkabidhi mwenzie. Gari inafika mwisho wake, yani hapo posta tunachukua boti, tunaondoka kwenda Zanzibar, hatuendi na gari la matairi manne.
Umeona ule upaa wa Gamondi?
Umeona? Umeona?
Hawana hela.
Gamondi umemwona?
Umeona?
Hawana hela.
Hawana hela Yanga.
Mechi zake hizi kwanza ngao ya jamii kipimo.
Tanga.
Ngoja sasa nikwambie.
Ngao ya jamii kwa kile kikosi cha kwanza kidogo kinaweza kikapa morali,
Tunakwenda Tanga. Tunakwenda Tanga. Si Yanga hiyo.
Si haba.
Ile ni Yanga.
lakini hiki cha pili waende wakacheze Tanga kule wakakutana na feisalsalum.
Usajili wenu wanasema Onana.
Waende wakakutana na feisalsalum.
Usajili wenu wanasema Onana bana, ligi ya Rwanda bana.
Onyango anasubiri. Onyango anasubiri.
Haieleweki eleweki kule.
Nani?
Onana huyo.
Onana kwani si tumewapolao airport? Si walikuwa na nauli walituma wao.
Ligi namba 200
Ligi namba 200 na
Nauli walituma wao. Wao ndio waliongea nao kila kitu, sisi tukaenda kumpola pale airport.
Sasa kama mtu anapola airport, huyu atauza mechi. Unapolaje airport mchezaji? Wewe utauza mechi. Wachezaji wanakuja kwa mikataba maalum, wanakuja kucheza. Unapola airport. Unapola airport.
Wamemshawishi Chama wamemshawishi, matokeo yake hakuna lolote.
Sasa Chama Sasa Chama.
yuko Uturuki.
Sasa nani unavutiwa nayo kwa usajili wa saizi?
Yeye ni kiukweli.
Nani? Tutajie mmoja.
Mimi.
Roho yako inasema
Nixon. Sasa umenikumbusha baba, asante. Jamani, Nixon karudi, mnajua? Mnajua. Unajua
Sisi alirudi Makambo hapa.
Nixon amerudi. Unakumbuka lile bao aliyokufunga FA? Tuliwafunga goli 4.
Nixon sasa hali watu waliokula hela wote si tuliwaacha. Watu waliokula hela wote tuliwaacha sisi. Yale tulifungwa 4-1. Morrison anasusa.
Yaani nakwambiaje na timu hawa?
Timu ile siliuzwe. Wewe unafanya vipi bwana?
Wote vitambi vitaisha.
Nisikilize blaza. Unajua leo kafungwa Kaizer Chiefs leo. Hajafungwa Mpolipoli FC. Leo kafungwa Kaizer Chiefs leo. Leo kafungwa Kaizer Chiefs ujue.
Mashujaa hapo kwenye ligi kuu walishakuwa
Mashujaa na wajua na wanawasubiri sana Yanga, walikuwa wanawataka sana kwa kikosi hicho. Mashujaa atakuwa yuko juu kwa Yanga.
Shida mtaipata nyinyi.
Bwana mume mke kasema leo hamjajaza kwa sababu ya viingilio juu. Wewe una shida ilikuwa wapi leo Yanga?
Jamani, sikilizeni nikwambieni, tunaongea mambo ya msingi. Wife kasema hatujajaza kwa sababu kiingilio kipo juu. Ili swala sio la uongo, ili swala sio la kutetea, ili swala sio la kupigia kelele. Kiingilio kikuu kidogo, labda kwa mimi naweza nikajiweza nikaingia kwa shilingi 10,000 hadi kwa shilingi 40,000. Kiingilio ni kikubwa kusema kweli. Sisi kuna watu tumewaacha majumbani kibao walikuwa wanataka kuja kushuhudia timu yao Mwananchi leo. Shilingi 10,000 ni hela kubwa sana unajua. 10,000 kama kiingilio shilingi 3,000 au shilingi 4,000, mtu ana uwezo kupata nauli na kula hata chips kavu na maji uwanjani. Ina maana wewe ukija na shilingi 10,000 kuangalia mpira ni sasa uje na 20,000 mfukoni. Sasa shilingi 20,000 kuna mama wanaenda kucheza vikoba, hela ni kubwa sana. Watu wanaipenda timu yao. Hii leo ni sikukuu, ilibidi kiingilio kiwe 3,000 mpaka 5,000. Hii ni ushauri kwa viongozi wetu. Sisi wote ni Yanga tunaipenda. Tumenunua jezi hizi shilingi 40,000. Umeona bwana, kama hiyo tunaipenda timu. Ina maana kwamba hadi hapo unavyotuona hapo tumetimiza shilingi 80,000 mimi na wife. Hichi kiingilio tushawa support katika jezi. Yaani hela sisi tushaziingiza katika jezi. Leo katika burudani ingebidi iwe 3,000 ama 5,000 ili mtu aje na shilingi 10,000 apate na nauli ya kurudia nyumbani. Kusema kweli hichi kiingilio ni kikubwa.
Kimekuumiza sana.
Kimeniumiza sana. Hichi kiingilio ni kikubwa. Umeona?
Sisi tunawashukuruni sana.
Tushukuru, tushukuru, tushukuru.
Tarehe 6.
Tushukuru.
Mageti saa 6 yote yamefungwa, uwanja umejaa.
Bwana, umesikia? Tarehe 6 hawa wenzetu. Hawa wenzetu mimi nachowafurahia wao. Hela chapati unaingia uwanjani. Mimi ndo